Karibu katika habari zetu mbichi kwenye Iyamba TV. Mimi ni Moses Mumbere, jimboni Kivu ya Kaskazini, mjini Goma. Habari zetu za leo zazungumzia ujumbe wake gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, Jemadari Peter Chirimwami, akiwa gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, wakati ambapo alizuru kempi la wahami wa vita kunako kata la Lac Vert Mugunga. Ilikuwa ni tariki 7 Aprili, alipoweza kuwapa pia pongezi na pole sana wahami wenye kupata kukumbana na vitendo vya kigaidi vya M23 wakitupa mabomu kwenye kempi na hata kuuawa kwa gurunedi kwa wakaaji. Na hiyo ilikuwa ni shabaha lake kubwa kupata kuwasili katika kempi hilo ili aweze kupata kuwapongeza na kuzungumza pamoja nao. Hapo gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini aliomba kwa wakaaji wahami kutoweza kusikiliza watu wenye kuja kuwahimiza kuhusu kuingia ndani ya mlolongo wa M23 na AFC yake Corneille Nangaa, na pia kuachana na kunywa pombe haramu ama pombe kali, na baadaye kuona namna gani kusindikizana na serikali ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo ili pamoja kuleta suluhisho kwa shida ya vita, sababu rais anajitahidi kwa ajili ya kuweza kuleta hali ya usalama jimboni ili wahami waweze kupata kurudia makazi kwao. Peter Chirimwami ameweza kupata kutamka yafuatayo katika maongezi haya.
Personne n'a jamais dénoncé la présence ni l'identité de cet homme. Or alikaa na nyinyi ndani ya kambi. J'ai même observé la fois passée ça ya visite, nikakuta ni sehemu watu wanatumia pombe. Je me suis posé la question d'abord, est-ce que nous sommes conscients ya situation tuko ndani? En dehors ya magumu tuko nayo, watu wanajidonner kuma boisson fortement alcoolisée. Bon, je vais bien, watu watasema ndio namna ya kupoteza mawazo. Utapoteza mawazo na kifo huko nayo pamoja, ce n'est pas normal. Il y a des choses qui ne peuvent pas se passer dans les camps. Sa vile kutumia pombe fortement alcoolisée, le débit des boissons. Mtu iko na magumu imposé par l'ennemi, unamkuta analewa iko anacheza comme s'il était dans une vie normale. C'est un moment de méditation yenye kila watu wanaweza kujiconcentrer, waombe Mungu tuone réponse atatupatia par rapport na shida tuko nazo. Mais nous, nous sommes tellement distraits que on se demande est-ce que tuko conscient na situation tuko nayo. Non seulement la population, mais aussi les militaires, même na wazalendo. Vous observez la zone sous occupation, hautasikia barebelles wanafanya madésordre. Mais si wenye tuko menacé, si ndio tunafanya distraction. Je ne sais pas. Est-ce que nous sommes conscients ya situation tuko ndani? Et vous voulez que l'État, que la province donne une réponse. Itakuwa nguvu kama sisi wote hatuna na niveau moya ya conscience, tupate réponse muumoja. Il faut qu'on réfléchisse ensemble. Kama kibaya kinatoka tukuwe informé, kizuri kuko tukuwe informé. Le commandant ya sécurisation ya camp natoa kuambia le recrutement dans les camps, mtu anafika, il vient vous chercher, mwende kuadhérer ku mouvement ya baterroriste, et puis les gens acceptent parce que banakupatia $400, $200. Malheureusement, l'information tuko nayo, banakupa $400, banakupeleka ukafika Rutshuru, banakuchukua ile $400 na matelefone, banarudia wanakuya tafuta mtu mwingine avec le même montant. Et à un moment vous allez vous retrouver 200 kule kubarwande kule na même montant ya $400 na hakuna mwenye atakula mo $10. Il faut être très très prudent parce que mwenye anakuwa kuturecruter, il n'a pas besoin de nous, il a besoin de notre terre, il a besoin de notre pays et on doit être intelligent. Il y a la sensibilisation qui se passe dans le camp. On a suivi, les gens viennent vous dire, mnaona kama gouvernement ya leo inashindwa, sie jana tulikuwa capable de faire ceci ou cela. Mais je ne sais pas wakati gani tulipata amani kwa hii Est ya RDC. Qui peut nous dire qu'il a fait mieux que qui? Mais leo wanawambia gouvernement inashindwa, le président actuel est incapable. Et qui avait été capable? Qui avait été capable? Même le fameux Nangaa qui avait organisé la CENI, le président de la CENI, leo anakuwa donneur de leçons, comme s'il avait résolu le problème. Et vous acceptez ça. Je pense ce que nous appelons civisme sécuritaire, c'est d'abord l'intérêt collectif. Kitu yangu ikuwe kitu yako na ikuwe kitu ya mwingine. C'est ça le civisme. Il faut qu'on évite l'égoïsme.
Hata banakupatia pesa kidogo itakufalia we mwenyewe. Angalia jirani naye atakuwa namna gani, angalia jamaa yako itakuwa namna gani na jamaa ya wengine. Alors aujourd'hui on veut vous amener à vous soulever contre l'État. C'est vrai, vous pouvez, mais pour quelle fin? Autorité provinciale que je suis, vous me voyez passer tous les jours, mimi naenda Kusake kupigana na adui na magarde corps yangu. Vous me voyez passer, mais on vous dit que je ne vous aime pas. Vous voulez que je fasse quoi? Mnapenda nifanye tena nini? Parce que je mets ma vie en danger tout le temps. Parce que je sais que siwezi kuwa na amani na furaha wakati muko mu maconditions muko ndani. Je voudrais bien que s'il faut mourir, je meurs pour l'intérêt de la population. Mais il faut m'accompagner. Na muko batémoins munaonaka mimi naenda. Le peu qu'on peut avoir ou que le gouvernement nous donne, nous les mettons à la disposition ya wazalendo. Il faut leur poser la question. Pourquoi on le fait? C'est parce que biko banaappuyer, banaaccompagner armée yetu kupigana na adui. Mais en dehors de cela, vous ne nous croyez pas. Munaweza sema Barwandais bakafika hapa ndio watabapenda kutupita. C'est ce que vous pensez. Munaweza ku français banasema mieux vaut un diable que tu connais qu'un ange que tu ne connais pas. Ça, je dois vous le dire. Munaweza kukaribisha adui na mwisho munasema ah, au moins wale wenye tulikuwaka nao. Laissez-nous travailler pour vous. Tunawapenda, c'est notre pays. Tunaweza shindwa, mais nous allons faire le nécessaire juu ya amani na juu population irudie mu maeneo yao. Je suis conscient des efforts yenye chef de l'État iko anafanya. On ne peut pas venir tout vous exposer ici.
Mwanasiasa mmoja wa muji wa Goma, Daniel Mofilingo, apongeza pia gavana kwa ujumbe wake huo na kutoa mwito kwa raia kuwa makini na kuweza kuwasheta vidole wale wote wenye kupata kuleta ukosefu wa usalama katika maeneo za kwao na kuona namna gani serikali kujitahidi kwa kutia vikosi viitwavyo intervention rapide katika kila kata hapa mjini Goma ili kupambana na maadui wenye kusababisha ukosefu wa usalama mdogo katika maeneo. Mwanasiasa Daniel Mofilingo anena hapa.
Pour que amani irudie, inaomba ba autorités yetu bakamate mamesures juu ya usalama wa population. Tuko na quartier 18 katika mji wa Goma. Il faut kila quartier kwe doté na unité ya intervention rapide yenye iko mélangée na PM na polisi juu baweze kusaidia. Inafika saa ingine banasema kama bamwizi biko na maarmes ya ngufu kushindia ba polisi, mais bakikuwa appuyés na ba PM itakuwa mzuri sana. Mimi nawaza ile itatusaidia na ingine kuvunja ile mamaisons ya matolérance, ile mamaisons yote iko na contribuer ku insécurité. Yengine ni chômage inakuwa mingi sana. Wakati mtu ana kazi anaanza penser, anakuwa vite influencé na batu ya comportement mubaya na banamu désorienter. Na ingine il faut encadrement ya batoto yetu, il faut banakuwa encadré. Développement communautaire nayo inapasha contribuer pour que tucontribue ku développement na amani ndani ya mugini yetu ya Goma.
Wakaaji wanasheta vidole pia wanajeshi pamoja na polisi kupata kuwasapoti wale ambao ni majangili wenye kupata kusumbua wakaaji. Unafikiria ifanyikeje katika hali ya kuweza kuhimiza wakaaji hao kuweza kupata kutoa na maana kusheta vidole wale ambao wanaendelea kuleta ukosefu wa usalama?
Kwa leo tunaona maire de la ville mara mingi anabana kama ni basoda, bengine wanajita wazalendo, anawapitisha kwenye mitandao, tunawafata, kila mtu anasema. Tutaomba tena ba autorités yetu barenforcer mamesures kama batu babaya banajificha ndani ya majeshi yetu ama ndani ya wazalendo, bapate kuwa dénichés na bapate kuwa sanctionnés juu ile kitu ishe.
Gavana alikuwa hapa siku ya yenga kunako kata la Lac Vert makusudi kupata kuwapatia pongezi wakimbizi ambao wanakumbana na matatizo. Unafikiria katika hali ya meseji yake ya kuweza kuwaomba vijana na wengine kupata kuachana na message za wale wenye kupata kuwapatia message kutoka M23 itawezekana katika hali ya kuweza kuleta usalama pamoja?
Itawezekana, inabidi population kama tunapenda amani, inabidi nasi tusaidie gouvernement yetu kusema wale watu wenye wiko na macomportement mbaya wanakia na nia mbaya juu ya kupiganisha nchi yetu. Kama tunaendelea kuwaweka, tutakuwa tunajiua sisi wenyewe, paske wandugu wetu ndio wiko nakufa usiku na mchana. Sisi population tuko na avantage na intérêt ya kusema bale watu juu l'État ma services zetu ziwakamate na ziwaulize kama wanakia tafuta nini.
Naam, ndipo hapo tunatamatisha na kutia nukta kwa habari zetu mbichi. Mtangazaji ni Moses Mumbere chini ya uongozi wake William Thompson. Mimi ni kutoka jimbo la Kivu ya Kaskazini mjini Goma. Kama wataka basi kuleta mchango wako kwa ajili ya wahami wa vita, pigia namba ifuatayo: alama ya kujumuisha 243 8321 97507. Nitarejelea alama kujumuisha 243 ongeza 832197507. Tukutane mara tena kwa habari zingine. Kwaherini.